Katika mkutano huu tulipaswa kuwa watu 580. Mungu ametupa neema watu 569 tumehudhuria kwenye mkutano huu. Nawashukuru sana ninyi wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza kwa kunichagua tena katika kura hizi za maoni. Na nieleze hapa, hizi ni kura za maoni. Kuna vikao vingine vya chama vitaendelea kwa ajili ya kuthibitisha uteuzi wa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo naomba niwashukuru mno. Kura hizi mlizonipa ni kura ambazo zimenishangaza. Kwanza sikutarajia kupata kura nyingi namna hii, kwa sababu aina ya wagombea na idadi ya wagombea tuliokuwepo, tulikuwa wengi sana. Nadhani katika historia ya hivi karibuni ya Bukombe kugombea, tumevunja rekodi ya kuwa na wagombea 12. Nawashukuru mno. Mimi sina chochote cha maana kuliko wenzangu. Mmeniheshimu, mmenichagua, tumefanya kazi pamoja kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Na kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza kwenye mikutano mbalimbali tunapokutana, mbunge mzuri anatengenezwa na wapiga kura na mbunge mbaya anatengenezwa na wapiga kura. Vile nilivyo mimi ni zao la mikono yenu. Sijajifunza mahali popote siasa, na wala hakuna jambo hata moja ambalo mimi naweza kulifanya binafsi isipokuwa kwa kushirikiana na nyinyi. Mmeniheshimu sana. Mmeniheshimu na mmeniinua mno. Na heshima yenu imenipa heshima kubwa ambayo nimeipata, heshima ambayo kitaifa na kimataifa, na mimi leo wamejua Doto ni nani. Nawashukuru mno, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nataka niwahakikishieni kwa kura mlizonipa, mmenipa nguvu mpya ya kwenda kuwatumikia maradufu. Nitakwenda kufanya kazi kwenye kata zetu zote, kwenye vijiji vyetu vyote na kwenye vitongoji vyetu vyote kwa nguvu zetu zote. Niwaombe wana Bukombe, haya mambo ya uchaguzi yamepita. Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana fikira yake. Na kuna mtu mwingine inawezekana haji Bukombe mara kwa mara, anadhani tuko nyuma sana, lakini tukipimwa katika wilaya zilizoendelea mkoa wa Geita, sisi ukitoa wilaya ya Geita pamoja na Chato, sisi tumetoka mwisho, tumesogea sana.
Niombe nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura kwa wilaya nzima ya Bukombe, walitakiwa wapiga kura wawe 580 kwenye ukumbi huu, lakini idadi ya waliopiga kura na waliohudhuria ni 569. 569. Kura zilizoharibika hakuna hata moja iliyoharibika. Kura halali ni 569. Matokeo: Mihayo Paulo hakupata kura kabisa. Magezi Godfrey Mkandala hakupata kura kabisa. Juma Bunzali Shilingi hakupata kura kabisa. Na David Joseph Kirunguja hakupata kura kabisa. Hosea Francis Mashimba amepata kura moja. Michael Philibert Shengoma amepata kura moja. Modesti Mwanukuzi amepata kura moja. Mapambano Hezron Manyangu amepata kura mbili. Doto Paulo Nkuba amepata kura mbili. Dr. Paulo Mtasigazia Antoni amepata kura 7. Si wamekwisha?
Ndio.
Nimewasoma wote jamani, hamkusikia? CCM oye! Biteko Doto Mashaka amepata kura 555.
Jamani, hizo hadithi kusema labda nawahadithia toka moyoni si.
Ukweli leo nitawaambia, Biteko ndo anafaa kuongoza tena Bukombe. Oh, amefanya mazuri mengi tumeona, ameboresha elimu, sekta ya afya, pia barabara. Tumchague tena yeye, ndo anafaa mtu asitudanganye. Kwa vijana, wazee na wanawake, tumchague tena.
Heshima hii mlionipa nianze kubadilisha mwondoko? Hapana. Ninachomwomba Mungu niwatumikie kwa uaminifu, wala nisiinue kiburi mbele yenu. Na ninyi mnisaidie jambo moja, niambieni ukweli, wala msinipambe. Nitakapokosea niambie hapa unakosea. Nitakapopatia kama binadamu ninastahili pia kuambiwa hapa umepatia. Ninachotamani tukione watoto wa watoto wetu wakija wakute Bukombe iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta. Nawaombea kwa Mungu awabariki sana. Ninawaombea kwa Mungu wote mliogombea. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ikiwa chama kitaamua kupitisha jina langu kwenye vikao vyake kikaniteua, nataka niwahakikishieni hawa wote tuliogombea tutashirikiana nao. Tutashirikiana nao. Ni wao tu kusema wana nafasi, wakiwa na nafasi tutashirikiana.
Kwa makazi bora na salama, basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.